Chapesa.
Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, hii ni Chapesa Media. Kama ilivyo ada, ukiona nimeshika hiki kitonge basi jua na kufikishia habari za michezo na burudani. Kama kawaida yangu, mtu wa ingie hapa toka hapa, chaka tuchaka kusaka mashabiki na wanachama wa michezo ya vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Hususan tutazungumzia habari ya mchezo siku ya jana uliofanyika pale viwanja vya New Amani Complex kule Zanzibar visiwani Pemba, Yanga dhidi ya Simba Sports Club, Yanga akitoka kwa ushindi wa goli 1-0, ngao ya jamii ikirudi tena mikononi mwake. Je, ile ngao iliyoibiwa 2025 wameamua kuirejesha au walikuwa wanatumia kauli ya kutaka kuwaumiza watani wao? Nipo na shabiki wa Yanga Sports Club Mr. Zagalo hapa Ilala sokoni. Tumsikie naye maoni yake, anazungumzaje kuhusiana na mchezo wa jana pamoja na timu yake ya Yanga Sports, ya Yanga da African kuondoka na ushindi pamoja na kombe juu. Selemani Mwalimu ikiwa anakuja kusaini na kombe analichukua. Amemuona pia striker wa Simba Sports Club alichokifanya siku ya jana. Tumsikilize naye maoni yake. Mr. Zagalo. Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Kwema shehe wangu.
Nashukuru alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Naona bwana leo siku furaha kwako wewe kwa ajili ya ushindi wa siku ya jana. Tuzungumzie kwanza mchezo dakika 45 kipindi cha kwanza. Mchezo ulikuwa namna gani? Manake mpaka dakika 45 zinaisha Simba no shoot on target wala shoot off target. Mchezo ulikuwa namna gani?
Sisi tunajua wazi mchezo ulikuwa mgumu, nilikwambia. Nilikwambia jana mchezo utakuwa mgumu, lakini utakuwa mzuri na tutapata matokeo.
Ndio.
Na kweli Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo, tumepata matokeo.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunawajua wale jamaa, ukikutana nao dakika zao hasa 15 wamejivuta hata na 20. Yaani ukiwamiliki hapo wewe basi ulichobaki unafanya. Kwani magoli yalikuwa mengi, striker zetu utulivu bado na yani bado kuelewana na wale kina Pila Shalulile, kina Albert Kangwanda bado angali na ile kitete cha dabi, kwa sababu wao wenyewe wana historia kwamba dabi ya Afrika, yani ya Afrika ni dabi ya tano.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba na Yanga. Kwa hiyo kukawa na kile kimuhemue, yani kitete fulani ndio kwanza.
Ndio first kwanza dabi yao ya
Na bahati nzuri hata mashabiki wenyewe wale wavaa vijola niliwakuta wakisema kwamba kama tungekuwa na yule jamaa katili, yule si yule aliyovunjika mguu, mbona wanamjua na na wenyewe wanakwambia Light kama angekuwepo basi 4-5 tungepigwa kabisa, yani wanajua hilo.
Nani yule tena? Mr. Pacome. Zoa zoa. Kwa hiyo angekuwepo Pacome jana zilikuwa mvua zinarudi zile tano za taifa.
Yani wao Ilikuwa safari ya watu ilikuwa imewadia. Maana wale sio mmoja, kuna wawili pale hawapo, wao wananyosha. Kuna Pacome Zouzoua na Clement Mzize.
Ndio.
Yani hao watu light Mtoto wa Iringa hao.
Mtoto wa Iringa huyo.
Wewe ukaumbwa kwa ajili ya kuwatesa watu.
Bwana.
Na kasema mimi mtaniwia lazi, bado nina safari ndefu ya kuwatesa.
Ndio.
Kawaahidi. Ila sema Mungu naye ana shani yake. Anasema hakupi kilema akakunyima mwendo. Kwa hiyo baada ya kuwa wale wamepungua, wamekuja wageni watupu kuna striker, ndio hivyo wamekufa goli moja, lakini zilikuwa nyingi sana.
Unadhani Steve Barker jana alizidiwa wapi ikiwa michezo zaidi ya mitatu mlicheza? Mchezo wa kwanza mlitoa draw pale Zanzibar. Mchezo wa pili mkarudi tena Zanzibar, kombe la Muungano akachukua kombe mikononi mwako ndani ya dakika ya 120. Mkarudi Meja Isamuhyo alitangulia kuwafunga na nyie mkarejesha. Unadhani mechi ya jana wapi Steve Barker alipokuwa amezidiwa mbinu na kocha wa Yanga Manqoba?
Yana nikufahamishe kitu. Maana kama ingekuwa kufaulu angefaulu Steve Barker kumshinda Manqoba, kwa sababu Manqoba ndo dabi yake ya kwanza.
ya kwanza, Ndio.
Na yeye na dabi yake karibu ya tatu au ya nne.
Dabi ya nne kwa siku ya jana.
Ya siku ya jana ya nne.
Dabi ya nne.
Sema wale wenzetu wale ukiwanyima sehemu ya kuchoma moto ama ukiwaambia usije na maji ya rangi rangi, wale jamaa umewamaliza kila kitu, kwa sababu wale uwezo wa kucheza kwenye pichi hawana. Na ndio maana yule waziri wa michezo aliwaambia, mmeiona hii pichi ile kule kubwa imeshaingia milioni 39 mama akatoa, na bado FIFA wanasema viwango havijakizi.
Ndio.
Hii hapa tumeshatumia milioni 19 ili uwanja kuwa hivi.
Sawa, ndio.
Hakuna mtu kuleta bouncer hapa, hakuna mtu kuja kulala. Unafika wakati unakuja hapa unacheza unaondoka. Swala lile Simba ushawafunga.
Tayari kabla ya kuingia uwanjani ushawafunga. Kwa sababu ile mibicho unayoiona pale sijui ya kondoo, mibicho ya watu, ile ule unavyosikia wanaenda kukesha, wanajifanya wanaenda kulinda uwanja, ndo kazi yao kufukia mirude ile.
Kwa hata kuna bebe vilivyofukuliwa uwanja wa Taifa ni wao.
Ndo wao haswa.
Mbona wao wanawashutumu nyinyi ndio kazi yenu kubwa wana Yanga.
Lakini
Wao wanawashutumu, wao wanasema nyinyi wana Yanga ndio kazi yenu kubwa hiyo.
unajua hauwezi,
Hamuchezi kwenye pichi, mnacheza nje ya pichi.
ni kweli sisi tunakataa kuingia mule kwa sababu
Kwa sababu gani sasa?
kama hata mimi hili swala naambia sana TFF, kama kweli wanataka kudhibiti hili jambo, kwanza usiangalie pale ulipoangukia, kaangalie pale ulipojikwaa, umegonga jiwe au kisiki cha mti ulioungua kikabaki. Kwa sababu wanaenda kuwalaumu watu eti kwa nini hawajaingia vyumbani, hali ya kuwa vyumba havina usalama kwa wachezaji.
Sawa.
Swala hili tutaendelea kupiga kelele kila kukicha. Kwanza wahakikishe wao wamekwenda kukaa pale na kulinda vile viwanja, kwa sababu wale wanaotangaza wao wanaenda kulinda. Simba nafikiri kuna siku ya tarehe 8 walikimbia kwenye mechi.
Ndio, mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 walikimbia kwenye mechi.
Walikimbia
Hiyo inamaanisha ya Simba Day hiyo walikimbia.
ile siku ile walikimbia.
8/8 msimu uliopita.
Unajua walikimbia kwa sababu gani?
Sababu ilikuwa ni nini?
Waliongopa hatukupewa nafasi ya kufanya mazoezi. Hivi kweli wanataka kukubaliana nao kwamba eti siku ukikosa kufanya mazoezi wewe ndio kesho usicheze mechi?
Sasa si ndio takuwa na kanuni mlipanga, ilipangwa kuwa kabla ya mchezo, kesho mchezo mnatakiwa ufanye fitness ya mwisho ili kesho ukacheze mchezo ili uweze kuzoea uwanja.
Na kwani mbona siku zote wao wanavyokwenda kwenda kule Yanga wanawanyima nafasi wa Yanga wanacheza mchezo? Siku zote wanazokuwa wenyeji Simba, Yanga hapati nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho. Ndio mfano mdogo, sijuzi tu mmeona Yanga ilibidi wacheze na Simba.
Ndio.
Simba yaani Yanga hawajatoka, Simba wamevamia wakati ile siku ya kufanya Yanga. Au mmesahau hili? Hili mbona viongozi hili mbona hawalizungumzi? Mbona hawalitolei maamuzi?
Ndio.
Mbona hawalijaji hili? Wanajaji tu kwamba hivi, oh, kwa sababu gani hujaenda kuingia kwenye vyumba?
Ndio.
Kwani mle kwenye vyumba kuna nini? Kuna masuala mengi sana mpira wetu yanaharibiwa na ujanja ujanja wa wapumbavu wachache. Masuala yetu yanaharibiwa na wapumbavu wachache. Kwa sababu kama kweli unahitaji usawa ufanyike na mazingira yafanywe sawa, kwanza wape nafasi sawa wale watu, ikiwemo kuwazuia, kwa sababu Yanga na Simba, si Yanga kila siku ndo wanaonekana kama jambo la ajabu. Kule Amani Zanzibar, Simba ndo wa kwanza kuvunja milango ya vyumba vya waandishi wa habari na kupita katika mageti ya waheshimiwa. Wameenda kukaa, adhabu yake kapigwa milioni 10.
Ndio.
Yanga yeye kasema mimi siingii.
Yeye anaingia jumba wa dhahabu kabisa.
Kwenye milioni 100.
Kapigwa milioni 100.
Sasa hebu wewe unaliona hili, unaliona vipi? Unaliona vipi?
Ni kubwa.
Kama baba ulikotoka umeoa mke, umezaa watoto wawili, na mke ulioenda kumuoa ana watoto wawili. Jibu lako kumwambia mke wangu, watoto wako, watoto wangu, watoto wangu, watoto wako, tunaweka pamoja, tukipata robo tunakula, tukipata nusu tunakula. Kwa sababu wale wawili wanasema sisi tuko kwa mama yetu, na wale wawili wanasema tuko kwa baba yetu.
Ndio.
Utakapoweka wote watasema tuko kwa baba na mama. Maisha yanafanya nini?
Yanaendelea.
Yanakwenda. Lakini ukishatoka huko unaanza kukaa kitako, unaanza kuwasimulia watoto, wewe kwa nini hivi? Ule ubaguzi ni sio jambo zuri.
Ndio.
Utagawa watu, familia mwisho wa siku itashindwa kwenda mbele, kwa sababu mama atakuwa anapika anawapa wanawe wale, baba atakuwa anaenda kuita wanawe hotelini wakale, kilichobaki ndo alete hapa, familia haiwezi kuendelea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa maana kwamba kila wanaolotaka kulifanya, kwanza kabla hawajawahukumu Yanga kwa nini hawaingii kwenye vyumba, waanze kuangalia, je, kweli wanayolalamikia yamefanyika?
Bwana, siku ya paredi kauli ya rais walisema kombe lao la ngao ya jamii liliibiwa 25 26. Kwa hiyo siku ya jana nataka kuniambia limerudishwa kombe lao kihalali au kuna janja janja kupitia refa mchezo aliochezesha Arajiga siku ya jana?
Kwa siku ya jana 90% Arajiga alikuwa nyekundu na nyeupe.
Upande wa refa. 90%.
Alikuwa nyekundu na nyeupe. Yaani mimi nataka kwa wale wanaofuatilia mpira, hakupiga filimbi mpaka kamuona Max Nzengeli anavuja damu, ndo anajua kupiga filimbi.
Kivipi? Ndio.
Kuna bwana mmoja yule wanamuita nani wenyewe? Wanamuita nani yule? Ana jina kama la wacheza mpira wa mbele hivi. Yeye yuko hapa.
Namba ngapi?
Beki yao.
Beki ya Simba, Kibabage.
Ukiachana Rushine yule tule.
Tule. Ana mbichi kichwani.
Kamuonya zaidi ya mara 4 wakati alikuwa anapiga hata kadi nyekundu.
Alikuwa anapigwa hata kadi nyekundu.
Watu kuniambia mchezo wa jana Arajiga hajabalance mchezo au?
Haja balance, kawabeba sana.
Kawabeba Simba.
Kawabeba.
Mbona kuna faulu inaonekana wana Simba wanakuwa wanailalamikia ile aliopiga mpira Shalulile, alafu Mligo anaenda kupiga kichwa mpira wa juu, alafu Shalulile akapiga kichwa.
Unajua kuna vitu vinaitwa automatically.
Baadaye akaitwa kule Arajiga kwenda kuangalia.
Kwanza muangalie Pila Shalulile ni nani? Beki Fuadi.
Ni striker ndio.
Fuadi. Si ndio eh? Kule aliko yeye anatakaje? Anataka ashinde. Basi kutokea emergency zile ni vitu vya kawaida, sio automatically. Yaani vitu kama vile muhukumu Kagoma au muhukumu Damalo, sababu hao ndo wakabaji. Lakini pila yeye anahangaikia kuchukua mpira ashinde. Bahati nzuri yule kaona hapa njia sahihi, ili huyu asipate mpira akashinda, nipeleke kichwa. Yeye ndo kaenda kujitetea. Na masuala haya hata Lionel Messi alifanya kule kwenye kombe la dunia, refa akaacha kwa sababu anajua huyu sio shughuli yake. Hii imetokea tu kama unavyoona nyani kumkosa mtawi, kila siku anadanda.
Ndio.
Sasa hiyo kwa sababu sasa ndo mfamaji aachi kutapatapa, hiyo ndo kaona pa kushikia hapo, kwa sababu hakuona pengine pa kushikia.
Bwana,
Lakini Simba bado sana, bado sana.
Simba bado sana. Mwakani tena unataka kuniambia ushindi wa jana mlioupata ngao ya hisani ndio tayari mwendelezo wenu umeanza katika lile kombe na makombe yaliyoendelea mbele yatarudi kwenye himaya ya Yanga?
Tena jibu ni zuri kabisa. Ukitaka kuangalia watu, kwa mfano Pila Shalulile amefika, amekaa siku 4 ndo anaingia uwanjani kwenda kucheza zie game tafu dabi, na unamwona ana perform kama vile Kangwanda, unaona ana perform kama vile hivi. Unataka kuniambia huyo Mwijage wana perform kama vile? Unataka kuniambia baada ya kuwa miezi mitatu wako pamoja, wewe unafikiri nini kinatengenezwa mbele ya safari?
Yanga ya makombe inaendelea kuimarika.
Na zile hamsa hamsa zinarudi tena, sio ya zile hamsa hamsa zinarudi tena.
Hamsa? Kwa hiyo unaniambia jana kikosi kingekamilika pale angekuwa bwana Pacome pamoja na Mzize, Simba angekuwa mvua, magoli ya mvua yangerudi.
Beki alikuwa hapa kuna Jobu hapa yani zile tano zinakuja kama kawaida na watateseka sana miaka hii. Yani wale ni kipigo na Yanga bingwa tena, bingwa tena 26 27 Yanga bingwa tena.
Ndio. Yanga kwa mchezo wa jana. Lazima uongozi uendelee kuendelea kuimarika pale juu.
Ni, sasa kumbe una baya gani? Hauna baya.
Lakini jana Shalulile tumeona kapiga shuti mawili. Kama sikosei kwa mimi macho yangu nilivyoona. Shoot off target moja na shoot on target moja. Kwa striker ambaye mliokuwa mnamwimba na kujua kama huyu bwana ndio atakuja kuwa mlisi wa Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Unadhani huu mwelekeo aliouonyesha jana vipi, mumpe muda au ndo yale yale yaliyokuwa yanazungumzika kama upande wa jirani?
Unajua kuna kitu kimoja hatari kamwe huwaga anakitumia sana.
Huwa
Wewe ulijua kama Sulemani Mwalimu anakwenda Dar es Salaam Young Africa?
mimi sikufahamu.
Wao wanang'ang'ania tu namba sita namba sita, wanasikia pigo kupu. Hivi sasa hivi wamekaa kitako wanaulizana bwana Rushaina vipi? Si hajaja kwa mkopo huyo? Maana wanaambia mnafanya mazoezi na mtu wetu mmoja bado yuko hapo hapo. Yaani sasa hivi unaambiwa wanatembea na vidonge. Ukiona na chupa za maji wewe wasachi kwenye mabegi yao, vidonge wanavyo.
Vidonge wana Simba.
Tayari.
Sasa vidonge vya nini bwana?
Yaani sometime yes, sometime no. Yaani wama za vipindi mara kwa mara. Hawajiamini hata kidogo. Hawana uhakika wa maisha yao.
Bwana.
Hey.
Jana tumemshuhudia na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao. Bwana, ile namba 10 yenu inataka ipo kwenye process ya kurudi. Aziz Ki, Stefan Mwamba, Burkina Faso, shemeji, baba mkwe na mambo mengine yote yapo ndani yake.
Stefan Shemeji.
Unadhani pale nani atakuwa anatoka, kwa sababu tayari kwa sasa hivi na wachezaji wa kigeni wameshakamilika kwa Yanga. Nani atampisha?
Kuna watu wameleta pesa.
Kwa nani yule?
Starboy.
Allan Okello, Mwamba ya Uganda.
Allan Okello Star. Mwamba ya Uganda. Sisi hatuna baya. Kama wametoka watu wa mbele na wanahitaji kudani, basi walete tu bilioni 7 hiyo walokubali wao wachukue yule, sisi tunamrudisha shemeji.
Bilioni Allan Okello bilioni
7. Bilioni 7. Sasa sisi hatuchukui wachezaji wa mafungu, utachaje kuuza mtu kwa pesa? Si hatuchukui wachezaji wa mafungu. Utachaje mtu hivi? Kwa mfano yule mtia bleach, mpira unagonga ugokoni, unaweza ukamuuza hata bilioni 2.
Mtia bleach nani na kati pale wapo wengi?
Ah,
Nani aliotia bleach? Jana wengi
mrefu kuliko wote ndio stoka wao huyo.
Ah, striker wa Simba. Sasa kuna ubaya gani pale? Si moja ya chance alikuwa amezikosa.
Ndio kwanza hivi mpira mchezo mzima shoot on target moja, alafu ndo unajiita timu kubwa, unaenda kucheza dabi na kidume ndindindi. Hivi wewe unalionaje jambo hili?
Ni moja ya mchezo.
Basi ngoja warudi na kina Jobu, kina Kamara wale wakae sawa, waelewane, ilete huku ilete huku, mwisho wa siku tutazungumza lugha nyingine hapa.
Bwana leo Yanga wamekula pipa, wamekwea pipa. Chuma kimeingia Ruangwa, mchezo dhidi ya Namungo FC. Tayari jana ufunguzi umeshaanza, hakuna kulala, watu wanatakiwa viwanjani. Huo mchezo utakuwa namna gani pale?
Mimi nilikuwahi kukwambia Dar es Salaam Young Africans kama picha la homeback.
Kama picha
la homeback. Unamwangalia yule mwamba?
Ndio nampata.
Baada ya kumla tembo wake tu na yeye ndo akachanganyikiwa. Kachukua mifupa kafunga humu na kamba zake, yani kila kukicha anayekuja mbele ndo halali yake. Yani hiyo ndo ishakucha tena hiyo.
Kwa hiyo dozi mliosambaza jana kwa Simba hiyo ndiyo endelevu.
Yani ile trailer picha zinakuja kwa wengine, hamsa hamsa zinawafuata watu. Wakitaka ndio hivyo, hawakutaka 26 27 Yanga bingwa tena.
imeisha. Asante sana Zagalo. Bwana, nilikuwa nipo hapa mitaa ya Ilala nikizungumza michezo na Mr. Zagalo, mwanachama na shabiki wa Yanga da Afrika. Sina la ziada, endelea kutufuatilia. Hii ni Chapesa Media, endelea kushare, kucomment na kulike. Pia tunapatikana social media zote, TikTok, Facebook na Instagram. Andika tu pale Chapesa Media, habari za burudani na michezo zinapatikana kituo hiki pendwa. Bye bye.